Naitwa Jackson Rioba Kangoye. Nagombea, nimeomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge jimbo la Tarime mjini. Hii ni mara ya pili nagombea. 2020 niliomba ridhaa, wana CCM walinipa ridhaa, lakini taratibu za Chama cha Mapinduzi kinaeleweka. Kwa jina langu alikupendekezwa na vikao mahususi. Na sasa naomba kwa mara nyingine, azma yangu ambayo nilinisukuma 2020 bado sijaitimiza kwa sababu sikupata hiyo nafasi ya kuwakilisha wanatarime. Najua wagombea wako wengi wazuri wenye uwezo, lakini mzuri zaidi huwa ni mmoja tu ambaye anapatikana, na wanaamua nani aende mbele. Taratibu za Chama cha Mapinduzi kinaeleweka. Kuna vikao kwa maana ya wajumbe, na hiyo inatokana na nini? Baada sasa ya sisi kuchukua fomu tukarudisha, vikao vikafanyika, haya mambo mengine yote yataendelea, lakini naamini kabisa bado jimbo letu la mjini lina mahitaji mengi sana, makubwa yamefanyika. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Mambo mengi yameshafanyika ya kijamii, tukiangalia mahospitali, tukiangalia mashule, tukiangalia mambo ya kijamii, barabara, vingi sana vimeletwa hapa na vimeweza kuwa chachu. Na hata tukiangalia leo Chama cha Mapinduzi hakina wakati mgumu sana kugombea hapo mbele endapo atapatikana mgombea anayehitajika na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu nimeomba ridhaa hii nikiamini kabisa nia, uwezo wa kuitumikia jimbo la Tarime mjini ninao. Lengo letu ni moja tu, kuna ilani ambayo tunaenda kuitekeleza. Mimi nitapopendekezwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, nitazunguka na ilani, lakini pamoja na kuzunguka na ilani, lazima kama kiongozi ujiongeze, utoke nje ya box. Wanasema yale ambayo yamefikiriwa, ambayo yanaenda kutekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama mgombea sasa natoka nje ya box kuangalia mengineyo ambayo mahitaji. Maana mimi na kata 8. Ndani ya kata 8 hizi kuna vitu vingi sana na changamoto zinatofautiana kila kata. Kuna kata zingine zina changamoto za barabara, kuna kata zingine changamoto za umeme ambayo wanatofautiana. Kuna kata zingine zina changamoto ya maji, masuala ya afya, umeona eh? Kwa sio kila kata zina changamoto ambazo zinafanana. Ndio maana nasema kwamba ni lazima utoke nje ya box ukifikiria kwamba ile ilani ambayo imewekwa, sababu ilani ni pana. Sasa mimi kama mgombea naenda kuichanganua na kutoa kitu kimoja kimoja. Na nini sasa nasema hivi? Kwa ni lazima sasa nitashirikiana na wanachama na wananchi kusikia mahitaji yao. Na hapo sasa ndipo tunaenda kutengeneza sasa ilani yetu ndogo ndani ya jimbo letu Tarime mjini na kufikiria kwamba tuna hichi na hichi na hichi. Tunaanza na kipi sasa kati ya hivyo vyote ambavyo vipo. Kwa hiyo na imani nitakapopewa ridhaa na wanachama kwanza, nitakuwa tayari kushirikiana na wananchi kwa ujumla ili kuweza kutatua yale masuala madogo madogo ambayo yapo kwenye jamii yetu. Maanake bila kupita ndani ya chama siwezi kuwa mgombea na siwezi kufikia kutatua haya matatizo. Kwa hiyo lazima nianze ndani ya chama. Nikivuka hapa sasa, bahati nzuri haya makundi yote uliyosema yana katiba na mwongozo ambao unayaongoza. Kwa mimi kazi yangu ni moja tu, kusimamia katiba yao na mwongozo, kuwasemea. Maana mimi kama mbunge wa Tarime mjini, kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuwasemea. Kusemea kipo bungeni. Unaposema pale wanaelewa. Kwa hiyo lazima uwe sehemu ya kusema na waweze kusikia, lakini sio kusema tu, unasema, unasimamia, umeona, na kufuatilia. Maana ukisema tukakaa kimya, yanaweza yasifanyiwe kazi. Unasema, unasimamia, unafuatilia. Kwa hiyo hayo nitatekeleza endapo Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa ya mimi kuwa mgombea wa bunge.